NANGE.
Nafikiri huu ni mfano mdogo tu. Yeyote atakayekiuka sheria na taratibu za kijiji hiki hatabaki salama.
Yeyote atakayejitia kimbelembele tutapita naye. Hivyo basi, wote mnapaswa kufuata sheria za kijiji.
NANGE. NANGE.
Mume wangu.
Nini? Uvivu tu. Mara hii tu umechoka? Hapa tuende nyumbani mpaka umalize hiki kipande.
Hapana, wala sijachoka.
Kumbe nini?
Nitaendelea na mateso haya mpaka lini? Maana kila nikikwambia naumia tukiwa tunafanya tendo la ndoa, unielewi.
Nikajua naongea vitu vya maana, kumbe unaongea upuuzi wako. Najua yupo anayekuchosha. Sasa hivi hakuna kupoa, ni mwendo wa mishindo tu. Hebu piga jembe.
Mzee, nafikiri safari yangu ishafikia mwisho. Niache niondoke.
Kilaka, safari yako bado hujaianza. Labda nikwambie kitu. Kijiji hiki hakihitaji mwalimu tu, bali mtu jasiri na mpambanaji, na mtu huyo ni wewe. Ndiyo maana huwezi kuondoka.
Mzee, nawezaje kupambana ikiwa kijiji hiki kimetawaliwa na uchawi? Kila kona nimeandamwa. Kibaya zaidi, mpaka walimu wenzangu wananigeuka.
Laiti ungejua nilivyopambana navyo mimi hapo awali, usingethubutu kusema hivyo. Nilipoteza kila kitu.
Mzee, kuna vitu vya kuhimili, lakini sio kuhimili vita hii ya kichawi.
Aha. Sio kila vita hupigana kwa upanga. Vita zingine hupigana kwa akili na imani. Leo nitakwenda kukupa mbinu za vita. Nifuate.
Tatizo kamdomo kamemponza.
Nilijua tu utaupiga mwingi, pasi mbili goli, kijana chali.
Hii ndiyo NANGE yetu bwana, acha tuishi kifalme. Mimi siwezi kuacha walimu kuwa NANGE, maana nina faidi.
Na mimi nikichanganya mshahara wangu na hizi burudani za NANGE, utamu kunoga.
Mama anaondoka, maana tusingepumua na zile chokochoko zake. Mwalimu akiwa anafuatilia mambo ya watu kama mwanamke.
Usichokijua hapo shogangu, mimi nilimsema kwa mama. Si unaambia tena mamangu hapoi. Kafanya vitu vyake ndio maana kaziona zile mbio.
Na angeendelea kubaki, wangemkomesha.
Mama. Mama.
Karibu. Jambo lako liliingiwa na dosari. Isitoshe, kijiji chetu kilikuwa kina changamoto. Hivi jambo lako tunakwenda kulitenda, vumilia.
Lakini nimevumilia sana. Mbivu sipati.
Siku zote mbivu haipatikani kwa kutafuta, bali hupatikana kwa subira.
Na kuagiza kesho walimu wote wanapaswa kufanya tambiko shuleni.
Sawa mzee.
Mzee, hapa ni wapi? Na kwa nini umenileta hapa?
Hapa ndipo alipokuja wapiganaji wa kweli. Hapa ndipo utakapoweza kutambua nguvu zako za ndani. Hapa kuna uchawi, bali kuna hekima.
NangeNange.
Kaa chini. Fumba macho. Sikiliza sauti ya ndani. Huko ndipo utakaweza kupata nguvu za kupambana na mila potofu. Si kwa nguvu, bali kwa maarifa na ustahimilivu. Wao hutawala kwa hofu, lakini wewe utatawala kwa ukweli.
NANGE bila mila potofu. NANGE bila mila potofu.
Mzee, Nipo tayari kuendelea kubaki NANGE ili kupambana.
Aha.
NANGE, NANGE.
Sasa sikiliza Shakupe wa kijiji. Kuanzia leo sitaki kuona unang'oa kwato zako hapa. Unaenda shule. Utabaki hapa hapa nyumbani, usubiri kwenda kwa mmeo.
Mama,
amri sio ombi.
NANGE. NANGE, NANGE. NANGE, NANGE.
Wanafunzi,
Mwalimu.
Kesho kila mmoja wenu anapaswa kuja na pesa ya ushuru wa mazao.
NANGE, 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 NANGE.